Kwa taarifa hiyo, vyama vya ushirika vya manispaa ya Temeke vimesema wanachama wake wengi wanapata ugumu pindi wanapokutwa na matatizo ya kiafya kutokana na kushindwa kumudu gharama zake, hivyo wanahitaji bima ili vyama viweze kumudu kuleta tija. Tupe taarifa zaidi kutoka kwake Fred Mwanjala.
Kauli hiyo imetolewa wakati wa mkutano wa pamoja kati ya wenyeviti wa vyama vya ushirika 40 kutoka manispaa hiyo na wadau ikiwemo kampuni ya bima Alliance Life Assurance Limited pamoja na benki ya wanawake ya Covenant ambayo hivi karibuni imeingia makubaliano na Tume ya Vyama vya Ushirika Tanzania kutoa bima ya mazao kwa wakulima, lakini pia ikitoa bima ya matibabu kwa SACCOS nchini ikiwemo akaunti ya Kuna Kesho.
Sisi tulikuwa tumeanza mikoani, tulikuwa tumeanza huko Tabora, tumeanza Rukwa, Mbeya, juzi tu hapa tulikuwa Manyara na tunaendelea kuelekea sehemu zingine. Sasa kwa Dar es Salaam tulikuwa hatujaanza. Kwa hiyo huu ni mkutano wa kwanza na vyama vya SACCOS au vyama vya ushirika vya Dar es Salaam.
Baraka Mwakamele ambaye ni ushirika manispaa Temeke amezungumzia umuhimu wa bima hiyo.
Vyama vya ushirika vingi, kuna vyama vya mtaani kabisa ambavyo mwanachama wake lazima atoke ndipo aweze kufanya shughuli zake. Kwa hiyo pindi ambapo anapata na matatizo labda ya kuumwa hawezi kufanya shughuli zake. Kwa hiyo nadhani huu ni wakati sahihi kabisa kwa vyama vya ushirika, Tume ya Ushirika kushirikiana na Covenant Bank kwa ajili ya kutoa hizi huduma za bima kwa wanachama wa vyama vya ushirika.
Kwa chama cha ushirika mwanachama anafariki na hakuna bima ya mikopo, maana yake warithi wake au wajane, yule mjane pamoja na wale walioweka dhamana, waliomdhamini katika mkopo ule watatikiswa sana na chama cha ushirika ili walipie mkopo ule. Lakini pakiwepo na bima ya namna hiyo inalinda masuala hayo.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.
Na.